Siwaelewi Irani, wanasema wanaotetea Uislamu wakati wanatushambulia mataifa ya Kiislamu, na sio taifa moja tu, bali ni mataifa mengi, kuanzia sisi Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Uturuki mpaka Falme za Kiarabu. Labda niwaulize, kabla ya hii vita, upi mchango wa Iran kwa Uislamu? Wanafadhili magaidi Yemen na Iraq, na bado Lebanon pia wapo huku wakitaka kutuharibia Saudi Arabia. Wanasapoti Uislamu gani wakati wanaua viongozi wa mataifa mengine na kufadhili makundi? Hayo ni maneno ya Prince Farhan Al Saud ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia akizungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Utakumbuka hivi karibuni Donald Trump kupitia kwenye mitandao ya kijamii amezungumza kuhusiana na namna ambavyo Israel imepiga baadhi ya vituo muhimu ambavyo ni miundombinu ya nishati katika Falme za Kiarabu, huku pia akidai kwamba hajashirikishwa na hana taarifa yoyote, huku pia akiwataka kuacha kufanya vitendo hivyo. Sasa tumeona pia baadhi ya viongozi wa nchi za Falme za Kiarabu wakilalamika kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku wadau mbalimbali wakidai kwamba ni kudhorotesha uchumi katika nchi hizo kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku baadhi yao wakidai kwamba kutokuhusika moja kwa moja na vita hiyo ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Marekani, Israel dhidi ya Iran. Mtazamo wako na maoni yako ni yapi? Usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.
I don't know how they claim to be fighting for Islamic causes while attacking Islamic countries. They are not attacking a single nation. Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Qatar, UAE, Oman, Lebanon, Jordan, Azerbaijan, Turkey. All these countries are Islamic countries, yet Iran attacks them. And even before this war, what was Iran's contribution in the issues related to the Islamic world? They support the Houthi militia in Yemen. They supported the popular militia in Iraq, who are, and now they are attacking Iraq. They are attacking Iraq territories, Hezbollah in Lebanon, who didn't suffice by hijacking the political decision in Lebanon, but rather was an effective arm to perform sabotaging actions in the region and in Saudi Arabia. And the biggest example is Iran and Hezbollah's role in Syria. So where is such support or so-called support in the Muslim world when they commit such crimes and supporting the former Syrian regime? How do they support the Islamic world when they assassinate politicians in Lebanon? How do they support the Muslim world's issues and causes when they empower the popular mobilization forces in Iraq, hindering the development efforts in Iraq? I can't see how they support the Islamic causes. I believe these are simple slogans which they hide behind it, and these tools, they work to serve the Iranian interests rather than the slogans they claim. Thank